Ile genge la wauni ile halina maajabu sasa hivi tunatamba sisi tu sasa hivi, nani anatamba sasa hivi?
Lakini wale kufanya kwao place inaonekana walikuwa wana kibali maalum kutoka kwa viongozi, maana wametumia mpaka la wadhamini.
Ehe, hapo hapo kwenye viongozi, mimi sijawahi kuona kama umebarikiwa na viongozi. Ngoja, kwani jana zimetoka barua ngapi? Na zile barua zimetoka Magubike zile, si zimetoka kwenye uongozi humo. Sasa kama nyinyi mlienda kutoa taarifa kituo cha polisi, mlienda kutoa taarifa kwenye uongozi wenu na klabu, mnakwenda kuiongelea klabu yenu, inakuwaje ndani ya masaa matatu ama mawili uongozi huo huo inatoka barua ya kwanza kukemea swala lile mlienda kukusanyana kigenge cha wauni. Barua ya pili inakwenda kutoka kwamba linaagizwa jeshi la polisi waliokwenda kufanya kile kipresi chao kule Sinza kule wakamatwe. Kwa hiyo ina maana uongozi ule mkutano hawautambui, ile ni genge la wahuni. Sasa mimi sijawahi kuona hivi umebariki mkutano alafu wewe mwenyewe ndio ukabadilike, ni kitu ambacho uongo jamani. Kwani barua zimetoka wapi? Kaandika, kuna mtu kaandika kutoka Magubike, so si uongozi wenyewe tena, ina logo mpaka na saini ya Magoli ipo pale. Haya, kwa hiyo Magoli ina maana kaenda kuagwa kwamba kuna mkutano kule, alafu huyo Magoli kawageuka anasema naagiza jeshi la polisi. Ah, jamani, ule mkutano ni batili. Alafu kwanza sio batili, kwani ngoja wao watoto hawana ofisi. Ofisi iko pale, jengo lao liko pale Makumbusho pale. Hapa wapi? Hapa Msimbazi hapa. Sasa Sinza na Makumbusho, Kariakoo na hapa na Kariakoo, wapi na wapi? Ule mkutano ni batili. Kwa wakamatwe wote. Sasa unapokwenda kumwambia yule boss kama yule mkurugenzi wa bodi ya wadhamini nani Mode, kweli unampa tunampa Masai, wewe nani? Mwilini mwanao umevaa jezi feki, kadi ya wanachama yenyewe huna. Haya, klabu inapata wapi pesa? Kwa hiyo lile ni genge la wahuni lilokusanyana. Na hivi waandishi wa habari mnaposemaga yule Dr. Mo, ili ni daktari kweli au mganga kienyeji? Maana mimi sijawahi hata kumuona ni daktari. Anafanya hospitali gani kwanza yule? Kwa sababu mimi namjua daktari anatumia physical, kwamba anatumia akili nyingi, kwamba hiki tunachokwenda kukifanya hivi katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeruhusiwa, lakini unaona wanakwenda na kusanyana hapo. Yule nako juzi juzi ametoka kufungiwa hapa, huyo Dr. Moyo juzi juzi, na yule mwenzaji Bistani naye alifungwa hapo nani hapo hapo wapi hapo Central hapo, lakini wala wakomi. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu zile kesi waliokuwa wamewapa mara ya kwanza inaonekana ni kesi ndogo ndogo, sasa hii naomba wawape kesi ya hujumu uchumi, hainaga zamana hiyo. Ile genge la wahuni lile, uongozi utoe baraka huo, waja wageuke waseme kwamba kamata wote. Kwa hiyo na mimi naagiza kama rais wa genge wote Tanzania, kamata weka ndani wote. Ule mkutano batili. Au unasemaje hapo?
Lakini yani sintofahamu inakuja kwamba wamepata wapi nguvu ya kutumia mpaka logo na kuitia press kubwa namna ile mpaka na waandishi wa habari, sio kwamba viongozi ndio wamehusika?
Kwani logo inatengenezwaje? Logo unachukua unaenda hata hapo una print. Kwani wao wanaji sisi tunakwenda mikoani kwenye yale manani yale mama mani ma special yale. Tunaonaga tunachukua tunaenda humo kwenye mamashine humo bwana. Nataka kunitengenezea logo. Mnataka logo ya aina gani bwana? Nataka logo ya Yanga. Baskeli yangu yenyewe ile pale ina logo za Yanga. Ina logo za Yanga. Sijui unaelewana. Kwa hiyo logo sio sababu mtu akachukua bango na anaenda kuchapisha logo ile anabandika pale. Kwani ile haya, wewe niambie, walipata idhini wapi kufanya ule mkutano? Magoli mwenyewe, ile barua kutoka kwa Magoli, kutoka kwenye uongozi, ketana na Magoli, kutoka kwenye uongozi wa klabu yenyewe ilitoa barua. Baada ya lisali moja inatoka barua nyingine ya Magoli kwamba naomba wakamatwe. Kwa hiyo ina maana ule mkutano ni batili, yani ule mkutano ni feki. Kwa hiyo wale walikuwa hawana baraka yoyote kutoka kwa mwenyekiti wao, walikuwa hawana baraka yoyote kutoka bodi ya ligi ya mdhamini, walikuwa hawana baraka yoyote kutoka jeshi la polisi. Kile ni kikundi cha wahuni kilichokusanyana. Haiwezekani mruhusiwe na uongozi, mruhusiwe na huyo huyo nani Mangungu sijui nani sijui huyo nani sijui Magoli, alafu huyo huyo haja wageuke atoe taarifa. Kwanza hata polisi wenyewe wanashangaa, watamshangaa Magoli kwamba wewe ndio ulowaruhusu. Tuende tukaangalie, kwa sababu kuna kwaga kuna miuli ya klabu kwamba nendeni mkafanye huo mkutano. Unaenda kwa search kama alikuwa na wana muhuri kutoka klabuni pale. Hakuna, ni kikundi kilichokusanyana kumhujumu nani? Kwa wale wapewe kesi ya hujumu uchumi na muhujumu nani Mudi. Kwa hiyo hata kugongwa gongwa mpaka sasa hivi wale watoto wanaonekana ndio wanaomhujumu Mudi, wale watoto wanaonekana wanamuhujumu nani Mangungu. Haya, leo hii wanasema Mangungu ajiuzuru ambao ni mwenyekiti, wanasema Mudi ajiuzuru ambao ni mkurugenzi wa bodi. Haya, ile timu inaenda kusimamiwa na nani? Bakuli naliona mimi.
Lakini walisema Mangungu apepewe.
Washabadilika tena. Kwa pala sasa hivi kuna sample mbili. Kuna wanaomtaka Mangungu abaki, kuna wanaotaka Mangungu aondoke. Alafu kuna Mangungu wanaotaka Mangungu nani yule Dr. nani Mudi yule aondoke. Unaona I say. Kwa hiyo pale mimi naona kama ikiwezekana wawatimue wote, ile timu ibaki nyeupe kama unga wa sembe, ili ibaki haina, watembeze bakuli. Na niwaambie ukweli, Watuulize sisi tuliotembezaga bakuli, sisi ni wanachama tulitembeza bakuli. Sasa kule kwao hawana hata mshikamano wale. Leo yule nani yule, yule nani yule, yule nani yule Mangungu aondoke, mwenyekiti au nani yule nani, mdhamini wa bodi ya kurugenzi Mohamed yule aondoke, ile timu ibaki peke yake. Mungu, bakuli na kwenda kutembea pale tena, sio bakuli na kwenda kutembea pipa. Kwa sababu kwanza mle hamna wanachama mle, wana mashabiki tena mashabiki wenyewe machawa. Sasa ile klabu mimi naomba waondoke wale viongozi wote, hapo moto tuone utakapowaka pale. Hawana maajabu yoyote watoto wa Mudi, wana cha kuongea watoto wa Mudi sasa hivi, wana maajabu gani? Hata kwanza waenda kakamilisha ratiba, wanaambia welcome to Dar es Salaam, sasa mshiriki ligi kuu Tanzania bara. Mwendo wa vimbinyiko tu pale Mbezi pale. Wana maajabu gani watoto wa Mudi? Yaani mimi nitambe, mtoto wa Mudi atambe. Wa na pilalala kombolela lile. Uende ukachukua point 3 na kesho tena nakufuliwa tena. Si Jumapili, anaruka ruka lini kwa Jumapili? Kesho. Saa ngapi kwanza? Mama, wanaenda kalimisha ratiba. Ila mimi juzi nimetoka kuchati na chama cha mpira miguu kafu kwamba jamani, hawa watoto washaumaliza mwendo, hawa viwete mkononi ndala mguuni ndala. Ikiwezekana mechi zilizobaki asicheze, kwa sababu anapokwenda huko anamaliza hela, bora hiyo hela ya kusafiri na ndege ni heri basi aweke kwa ajili ya usajili msimu ujao. Haya sasa hivi jamani, mtoto wa Mudi anaenda kushiriki naye. Na ndio maana tangu alipotoka kwa Mkapa ile majuzi alipotoa sare pale, unaambiwa alipoona anasema sana mjini, wakakimbia mapema jiji akaliona la moto, lakini ameshajisahau kwamba hapa ndo nyumbani, home boys, lazima atarudi. Sasa hata meneja wa uwanja mimi nilikwenda nikamchukua nikamwambia watoto wasipite hapo. Akamwambia jamani, wacheni waende, maana huko hamna kimbinyiko cha kwenda huko Angola. Kwa hiyo mwacheni aende akamalizia, kirudi hapa anakuwa hapa hapa kambi ya Mwenge. Kwa hiyo tumekubaliana hii safari yake ndo ya mwisho, wala sio umalize mwendo. Hata chafi apige sasa hivi watoto wa Mode wamefunga vigoli viwili siku ile, wanaona tayari eti tayari washa score point. Hivi unaweza kushikilia bomba kwa Maarabu alivyomgeuzia kibao kipindi cha pili, cha kwanza, cha pili, cha tatu, kile yule jamaa mpang kapaisha kaokoa nao, kapopoa nao. Lakini vinginevyo angekuwa endelea kuwa shirika la ugani. Mwisho wa siku sasa kumeshaona kijora ndani, wanaenda kumpalamia Mangungu. Yaani Mangungu pale angekuwa na bastola pale, angewalindima wote wale. Yaani Mangungu siku ile angekuwa na bastola pale, angewalindima wote wale. Mimi naomba kwanza jeshi la polisi sasa hivi, kwa sasa hivi nikiwa kama rais wa Kenya wote Tanzania, naomba Mangungu akabidhiwe bastola, fumua wote. Tumeona yule msemaji wa nani yule wa JKT Tanzania, ana manati ya kizungu yule, kimsogelea tu anakiwasha. Kwa hiyo namuomba hata Mangungu ili aweze kujihami apewe bastola, fumua wote, na sheria ziko wazi kwamba mtu akikupalamia ndani ya mwili wako bila ridhaa yako, fumua. Ukienda mahakamani kuna sheria ya iliyotungwa mwaka 1938 ibara 38 kifungu nywe inasema unaweza ikienda kuhukumiwa bana, anakwambia kaua bila kukusudia, sijui niliona sijui. Kwa hiyo hata unaona hata hivi vikao unaona anafanya watoto wa Mudi au nani akina Dr. Mwao. Kwanza vikao vile ni batili, kwanza wanavunja amri ya, wanavunja sheria ya nchi. Sheria labda niwatajie na sheria kabisa iliyotungwa. Sheria iliyotungwa mwaka 1938 ibara 38 kifungu nywi inasema mkutano wowote mnaotaka kuufanya ndani ya nchi, toeni taarifa kituo cha polisi au kwa mjumbe. Watoto wa Mudi walifanya hata walitoa taarifa wapi? Na ndio maana siku ile, si jana, si juzi, ilitakiwa wale wote wasombwe kwa sababu wamevunja sheria. Wametoa taarifa wapi? Wewe ukitaka kujua kabisa ule mkutano ni batili, ndani ya baada ya kufanya kile kikao chao kile, ndani ya masaa kama matatu manne ikatoa barua ya kwanza kuulaani ule mkutano ndani ya klabu yao. Ujue barua imetoka kwenye klabu yao, wanalaani kale ka mkutano kao kale kagenge kawauni. Tena ndani ya masaa mawili baadaye Magori nayo anatoa ya kwake, analiagiza jeshi la polisi, kamata wote, weka ndani. Sasa wale wako very smart, Magori yuko sahihi, lakini Magori na mwenye mlaumu. Mbona alipopigwa makofi yule Mangungu kule Benjamin Mkapa, mbona kuwalaumu wale watoto kwamba kitu walichokifanya wamekosea ndani ya nchi? Sheria hiyo haipo, na sheria inasema kwamba utakapompiga mtu pasipo kuwa na makosa yoyote huhukumiwe. Lakini Magori kile tumeona amekaa kimya, lakini kwenye kale ka press kao kwa watoto wa Mudi kale wanasema kwamba mkutano batili. Unaona sasa? Sasa Magori ni mwenyewe ana makosa. Kwa hiyo sasa ukiwaangalia watoto wa Mudi walichokiongelea jana pale, wanakuambia sijui Mangungu apepewe, yule bodi ya mkurugenzi wanakuambia atoke. Sasa anapotoka mkurugenzi wa bodi ya udhamini anabaki nani? Sasa leo hii kuna makundi haya mawili, kuna wengine wanakuambia Mangungu aondoke, kuna wengine wanakuambia Mudi aondoke, ikiwezekana waondoke wote. Lakini mimi rais wa Tanzania naomba waondoke wote, ile timu ibaki nyeupe kama unga sembe. Mimi tena mimi wale watoto wanapoteseka, napata raha. Sasa hivi unaambiwa mimi nalala naweka mguu juu ya bati. Wao shawahi kulala mlalo wa mguu juu ya bati kwa raha zangu. Na wale watoto mimi naomba moto ulo uliowaka mpaka umelipuka huu. Naomba ulipuke hivyo hivyo mpaka mwezi wa tatu baba.
Bali.
Ya, kwa mimi ndio ninapotaka. Kwanza linaingia lina mawazo ambayo wai. Ligi ya mabingwa imetolewa huku wanakungutana makofi. Na hiyo mechi naomba tutakapokutana na watoto tarehe 1 mwezi wa tatu. Naomba tunaenda mashabiki wa Yanga. Alafu tukifika pale kwa sababu wao hawajaja tunageuza wiki ya mwananchi. Tumemkaribisha mtoto wa Modi. Hiyo sio ligi kuu tena. Mtoto wa Modi mimi namtamani kama ubaba mwezi wa tatu mimi.